Wananchi wakachukua hatua ya kumshambulia yule aliyemchoma mwingine kisu. Baada ya tukio hilo, polisi walifika hapo, wachukua yule aliyemchoma mwingine kisu, lakini alikuwa ameshajeruhiwa vibaya na wananchi. Hapa sokoni kuna shughuli mbalimbali, kuna shughuli za uchukuzi wa mizigo kutoka ndani kutoa nje, kuna kuchukua mizigo nje kuingiza ndani, kama unavyoona marumbesa, viazi na vitunguu, kulingana na mahitaji ya wateja jinsi yalivyo. Wangu na waasa vijana kwamba napokuja mjini kutafuta waepuke vileo, waepuke magenge mabaya, yani wafanye kama vile wamekuja kufanya kazi ili waweze kuepuka mambo mabaya kama hayo na madhara kama yanayojitokeza. Unakuja nyumbani mzima, unarudi una majeraha, unakwenda hospitalini. Lengo lako lilikuwa na nini kutoka nyumbani kuja huku sokoni? Ni kuja kutafuta, alafu urudi tena na majeraha eh? Zaidi sana utakuwa umejihatarisha. Zile siku unazokaa hospitalini utatumia kipato. Haikuwa lengo pia wewe kutoka nyumbani kuja kutafuta majeraha ili utumie kile kipato kwa ajili ya majeraha eh? Na Mungu asaidie kama amekuepusha majeraha hayo. Unaweza ukapigwa ukafa. Kwa hiyo sio kuepuka kipigo tu, unaweza ukapigwa sehemu mbaya, bahati mbaya ukafa. Huo pia utakuwa ni uzembe. Fanya kazi kistaarabu, heshimu kipato chako, tunza kipato chako, lenga yale malengo au makusudio au dhamira ambayo imekuleta kutoka kule, kwamba ni nini kilikutoa nyumbani, ulikuja kufanya nini, na baada ya kipato ulitakiwa kufanya nini. Heshimu kazi yako kama kazi eh? Epuka magenge ambayo unaona kama vile hawana nidhamu ya kazi au hawana utaratibu mzuri wa kijamii wanapokaa huku. Sisi wote ni ndugu, tunapodhuriana pia inakuwa kwamba haileti picha nzuri kwa jamii husika. Zaidi sana wengi wataona kama vile tunajihusisha na magenge mabaya, labda utumiaji wa madawa kulevya, vitu kama hivyo havifai.
Kwa majina naitwa Kelvin Juvenali. Ni ajali imetokea hapo, ugomvi, watu wamegombana, wamepigana visu, mwingine kachomwa na nondo hapa. Hatimaye defender imekuja imewabeba, imewapeleka kwenye vituo vya afya na huduma nyingine zitaendelea. Ugomvi nahisi mngekaa nao chini, wenyewe ndo wanafahamu kiundani kisa ni nini. Manake unaweza ukaongea ila ukweli wenyewe ndo wanafahamu. Kisu amechomwa kwenye mbavu, amechomwa kwenye mbavu na mwingine nahisi apigwa nondo ya hapa. Hali mmoja hali ni mbaya, mwingine ametengamaa kidogo.
Ndo kama hivyo yani ile mbambala ni matukio kibao, sema ndo kama hivyo wenyewe Mungu ana bless. Sema sasa bora tupambane bwana, bora tupambane. Tukio kama hivyo bwana wenyewe nakuta umati kibao, lakini sijaelewa. Lakini sasa ndo kama hivyo vijana, sijui ndo ugaegai utaila ama vipi? Ila kama kazi kazi wako bwana, pambana, ameshikwa ameumia, ila asizingue, wapige kazi, si wenyewe tunajituma, tuelewe bwana. Mimi natosha bwana Faza.
Nikaambiwa wananchi wako wamerundikana, wamemshambulia, yuko pale chini. Ikabidi nitoke hapo. Nilipofika pale, wale walikuwa wanamshambulia hawapo, yeye amelala pale chini. Sasa nilichofanya mimi ni kupiga simu haraka haraka polisi, kuijulisha polisi. Kweli hawakumaliza hata dakika 10, wakawa wameingia, wamefika hapo, wamemchukua mhusika, wamekwenda kumhoji huko. Sababu hawa vijana bwana, huwezi kujua sababu zao, kwa sababu wote ni wabeba mizigo. Sasa inawezekana kukawa na bifu ya biashara. Kwa nini wewe unaitwaitwa sana na wenzako na wateja kuliko mimi?